Hii moja utanitambua. Yaani nitakufanya kama mtoto wa miaka 2. Basi.
Sasa mama nataka kuleta matatizo tu, eh? Lantia aibu mimi. Kuniabisha kuaibishana huku wallahi.
Ah, unanikata simu. Ehe, nini shida?
Kakaangu, kaka Jeba na haya mambo ya Kiswahili, yani ni vitu viwili tofauti. Ukitaka ndoa bibi, haya mambo ya Kigoma achana nayo huko.
Kogi.
Ukishaingia kwenye ndoa sasa, ndio mlete Uswahili yule mburumbembe yule.
Ndio.
Asiye na mbele wala nyuma yule.
Wifi ndo anaitaka. Wifi unavyoniambia hivyo, yani naona kama nachanganyikiwa jinsi nilivyo mashamshamu, alafu unaniambia tena kaka yako hataki ya mambo. Wifi inakuwaje hapo? Wifi mbona sielewi?
Wifi yangu, wewe kama unataka ndoa shoga yangu, achana na hayo mambo kwa sasa hivi.
Ndio wifi ndo anaitaka. Ndio.
Ukishaingia ndani ya ndoa bibi, ndio uanze kuleta huo Uswahili.
Ndio. Majirani huko.
Ewe!
Mimi huyo nakwambia hivi, yani wa Uswahili nitakaoleta mpaka atajuta huyo wifi yako asiojielewa huyo kidudu mtu.
Na yule hajui uno wala hajui nini.
Nakwambia ana mbele wala nyuma. Sasa mambo kama haya, hebu ona. Ona.
Wacha we.
Ona.
Hey! Kaka Jeba we.
Huko tu.
Kweli
Haya shoga yangu, niko nanua viwalo vyangu hapa visije mvua ikanyesha.
mambo yamo.
Nisubiri wifi yangu.
Ah, kakaangu dakika na enjoy.
Wifi, twende.
Twende wifi yangu isindikize mi hapa. Kama mambo mazuri ushayapata basi inatosha.
Wifi twende zetu ndani. Wifi twende ndani, mazoezi tunamalizia ndani.
Ha? Haula kwata. Wafanya nini weye? Ah ah. Emtulia bwana.
Sasa kwa nini unakuwa msumbufu?
Wafata nini huku?
Sasa si utulie. Mimi nisema nitakuja wakati mwingine.
Ah, emsogea bwana, wajua utatia aibu hapa kwa mtaa ati. Eh?
Hapo utatafuta tutie aibu wote.
Ah ah, toka bwana.
Nini na wewe mbona unakuwa kali toto?
Mdogo wazintia aibu ujue bwana. Hivi wewe wallahi mamangu akaja kuona hapa unafikiri nini kitatokea ati? Eh?
Atanifanya nini? Atanifanya nini? Si utulie, mimi nakutaka wewe.
Alo, hebu hata hapa mtaani wallahi ujue watu watia aibu eti wataonekana mimi eti na kuwa na wewe na humu ndani jamani.
Ongea taratibu sasa.
Ah, sasa ongea taratibu vipi tuwapata aibu wote hapa eti. Haya nenda basi. Haya naongea taratibu, haya nenda. Wallahi nenda. Nenda mister, wataka hela akanitakupa hela mimi nitakupa. Wewe nenda tu.
Mimi sitaki hela.
Usifanye haya mambo ati. Eh?
Nakutaka wewe, nakutaka wewe. Shida ni nini?
Wanitaka mimi eti wewe mama waona huku waona chini huku wewe.
Eh, nakutaka wewe.
Eh? Ah ah. Jamani wallahi majirani. Hebu twende bwana, wewe nenda bwana, toka nje bwana, wantia aibu bwana. Mbona wa hivyo wewe maya, wewe mama wewe? Eh?
Unakuwa kama mtoto.
Nenda basi. Ha? Wataka waone kila kitu changu, waone kengele hapa vyote waona wewe.
He. Kulikoni uko bafuni nyie?
Si huyu mama mkwe ati.
Mama mkwe gani huyo kiseti?
Huyu amfuata mimi ati. Unaona?
We kikongwe. We kizee usiyejielewa usiyejitambua, hebu toka huko bafuni.
Kwani unafanya mambo ya aibu, unakuwa kama litoto. Unafanya mambo ya kitoto.
Naongea na wewe.
Hamna si kitoto ati wataka wewe toka nje.
We kikongwe unisikii?
Nini huyu ati?
We kizee. We kikongwe.
Naongea na wewe, naomba utoke humo ndani, toka kabla sijapandisha mashetani yangu. Unafuata nini kwa mwanangu? Unamtafuta nini mwanangu wewe? Nakwambia toka.
Sijui ati
Toka kabla sijakujia huko ndugu yangu, toka nitakujazia watu wewe mwanamke wewe.
Jamani kuna nini? Jamani kuna nini? Mbona kama mnapiga kelele?
mtoka bwana. Waona sasa?
Unachokishangaa kitu gani? Mamako anataka kumbaka mwanangu.
Yaani sema ukimbaka mama yangu nitakutana na bikira. Yaani muda wowote. Mama naomba utoke nje, nimekuja kukutetea. Naomba nimkute mama yangu na bikira jamani.
Wewe.
Nataka nikakupime. Cha mama nikakupime hospitali. Nikute mama yangu ana bikira na uwa mtu. Twende nikupime mama yangu.
Huyu mtu mzima kisheti bikira aitoe wapi huyu?
Nashangaa eti mimi anifuata huyu. Eh?
Twende ukanipime mwanangu.
Huyu mama anafanya kitu kibaya sana huyu. Eh?
Wale wako nikuta umembaka mama yangu.
Na mpaka na anifuata yeye mwenyewe huyu.
Twende mama tukapime hospitali.
Twende ukanipime mwanangu.
Twende tukapime.
Tena twende kwenye hospitali kubwa wanazotibiwa akina Wema Sepetu.
Twende kwenye hospitali za akina Wema Sepetu.
Za akina Jacqueline Wolper.
Twende.
Usinipeleke kwenye hospitali za Katozi.
Twende mama. Nije nikute mama yangu amezulika.
Haya ona, zakatosi.
Nikute ametolewa bikira yake.
Mama huyu atanifanya kitu kibaya sana mama. Naona aibu sana mama atakutazama wewe. Eh?
Jamani, ukweli unajidhihirisha. Yeye ndo kaingia mkavu pale alipo. Leo unajiingia zako kuoga. Kakufuata yeye mwenyewe mama anatafuta nini mtu mzima huyu?
Nataka kutia na aibu kweli. Mama acha mimi nijituze kwanza.
Haya mwanangu.
Najikosha tu mama, maana hata mwenyewe kuoga yaniisha.
Shemeji. Hii mmepajuaje hapa?
Mambo. Mambo shemeji.
Poa.
Nilikuwa nakufuatilia kidogo, nilikuwa nikipita na kuona.
Hivyo eh? Shemeji, kabla wote kwanza naomba namba yako. Shika simu.
Kumbe namba yangu rafiki yangu alikuwa hajakupa.
Ah, kwa hajanipa. Sasa shemeji, nikwambie kitu. Siku nakuja shuka anakuelekeza. Mimi kukosa kuona yule. Ah, mimi ningewa na wewe. Maki wewe mtu umetulia. Toto toto. Eh? Mwili. Eh? Mwili umepanda kinyamwezi. Pua kama Msomali. Meno unang'aa ukicheka tabasamu lako mimi huku mihoi. Toto umeenea, toto umeumbika. Kuisema jimama.
Asante.
Ndio.
Na kabila linachangia na uzuri.
Twende bwana weye. Ah. Yaani mimi wanitatiza kweli weye. Napata paka shida kuja na weye. Eh?
Jamani nimechoka.
Nini twende bwana, waleta matata unajua.
Jamani mbona unanipelekesha kama king'ombe?
Haya wewe wataka nini sasa tena?
Yaani mume wangu jamani, hapa nilipo nasikia kama kizunguzungu. Sijui ni hivi viatu yani hata sijielewi.
Sasa mimi nakwambia wewe toka kule kwamba hivyo viatu virefu hufai kuvaa wewe. Kwa hali yako hiyo wavaa ndala tu twatoka. Kwani shida iko wapi? Wang'ang'ana na maviatu mirefu ya nini sasa?
Yaani mimi navaa hivi viatu sio kwa kupenda, ni kwa sababu ya umaskini wako. Yaani ule umaskini mimi najisikia hapa mtoto anataka hewani hewani amepapa. At least ungeniweka kwenye ndege hata kama Airway Tanzania. Lakini una vitu vya kunipa, una pesa ya kunipeleka kwenye ndege. Ndio maana unaona navaa hivi viatu.
La haula. Wewe waongea ya kufikirika hayo. Hemu acha matata bwana wewe. Sijue tuwafaa tuwai kule tupitie tembele pale tuwai nyumbani ati.
Sema tembele ya nini?
We, usijifanye wasahau ati. Tuambiwe na daktari kule we damu yako yashuka. Sawa wafaa kula matembele wewe damu hiyo iongezeke. Eh?
Chonga tinka kibona ga Mungu angushura na banako. Yaani mimi nikale matembele. Kwani nyama kwenye bucha zinafanya nini mme wangu?
So we akwambia nani kwamba nyama ya ng'ombe yaongeza damu?
Nyama inaongeza damu. Kwani ukikata ng'ombe si anatoka damu?
Sawa sawa. Sasa tunafanyeje? Mimi nataka nigeuze kibao.
Kwa nataka nimsaliti rafiki yangu.
Rafiki yako atajua. Eh? Utamwambia hii inakuwa siri yako mimi na wewe. Kuna tatizo gani? Eh?
Anaongea yule mzalamu.
Sasa unaogopa kuongea. Mwacha ataongea lakini wewe unajitafunia mzigo. Kwa nafasi taratibu. Unakula mwoko unafunza.
Hakuna watu. Sasa sikiza nikwambie kitu. Wewe njoo huku ndani. Uchukue kila kitu huku. Usiogope.
Basi asante, nitafanya siku nyingine.
Siku nyingine wapi? Siku pale unatumia pale pale. Usifanye ajizi. Usipige teke nani fuko la hela. Hadi nakosa kuongea. Zunguka basi. Rasta hizo. Njoo njoo. Njoo njoo. Usiogope hapa kwako. Usiogope. Chuchuma.
Ushakuwa na matembele amechanwa chano hapa ikatoka damu.
Wewe nani akwambia nyama yaongeza damu hata?
Si ukikata nini nyama anatoka damu jamani, ukikata mbuzi.
Hemu acha matata we. Yaani wewe wafaa kula tembele hiyo damu mpaka ifike 13. Tena kama naongeza sana nanunua choya tu wanywa basi, hakuna nyama.
Mimi sitaki matembele jamani.
Sasa kama wewe watoa hela haya kula nyama, mimi sinunui nyama.
Sitaki jamani matembele.
Nasema mimi sinunui nyama, twende nyumbani.
Jamani sitaki matembele jamani. Sitaki matembele.
Usilete matata nakwambia.
Sitaki matembele.
Wallahi hem twende nyumbani. Minuka twende nyumbani bwana, usinilete matata mimi.
Sitaki matembele jamani. Jamani sitaki matembele. Watu waje jamani wanione, siendi.
Wewe wanaletea matata mimi.
Siendi.
Utaenda.
Siendi nyumbani.
Wewe waenda nyumbani.
Najiua na mnyonga mtoto.
Kwambia wewe.
Nambinya macho.
Waenda nyumbani.
Siendi nyumbani. Siendi nyumbani. Nakutoka.
Wewe waenda nyumbani. Twende.
Nakuwa nasema yaani muda wote naweza nikakunyongea hapa hapa.
Uninyonge nani wallahi nakwambia wewe unikambe chote mimi.
Nakunyonga. Nakunyonga. Umesema kiasi changu cha milioni 10. Yaani muda wote na
Wallahi matata wayataka wewe, tulia.
nataka talaka yangu.
Nakwambia.
Nataka talaka yangu. Yaani nataka talaka.
Mbona unaniita kama mwanao?
Unatoka wapi?
Unajua maswali mengine ya kitoto. Wewe unaona mimi nimebebelea midagaa na minyanya. Alafu nauliza eti natoka wapi? Majibu unayo alafu na kazi ya kuniuzauliza. Nimekuwa mtoto wako mimi.
Wewe, mimi nakuuliza na maana yangu. Dagaa, nyanya, alafu na udongo juu, ni dhahiri tosha unatoka kwa Mr. Chako. Mazoea na mpenzi wangu sitaki.
Wewe, naona mume.
Kama sina mume umetoka wapi? Hizo dagaa umetoa wapi?
Kwa hiyo nataka kuniambia migenge yote hii, migenge yote iliyojaa. Mpaka ukaniambie kwa Chako. Mimi siwezi kutembea na karagosi wako, mvi mpaka hapa. Alafu unaweza kuniambia mimi mzee Chako. Ina maana migenge yote mimi nimeona niwahudumie ndo kosa langu. Niwaletee midagaa, nimeona niwabadilishie mboga. Mwanao ana kazi ya kutulisha mitembele kila siku. Tunafululizana kwenda chooni. Alafu bado unanidharau mimi wewe.
Mama Kaisiki namjua vizuri mpenzi wangu. Namjua mzee Chako. Akikupa kitu lazima akuongezee na udongo. Na hii ni picha halisi bwana wewe. Wewe, yani kukuonyesha tu nyumbani kwake tayari kwatu umeenda kumfuata. Ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unatafuta nini kwa Mr. wangu?
Sasa wewe.
Tunu! Tunu! Hebu njoo. Ha! Mwanamke una haya wewe, barazuli mkubwa wewe. Jamani waya mkoje? Waya msionyeshwe kitu. Ah, hapana hapana. Wewe mwanamke, Unataka kutoa roho yangu? Cheza na vitu vingine, usicheze na mpenzi wangu. Ucheze napolalia wewe.
Mama, kuna nini tena jamani? Maana sio kwa kuitwa kwa ugomvi hivyo. Yaani hii nyumba haishi vituko. Ukiona mtu ameitwa tu jua kuna majanga. Haya, niambieni kuna nini tena?
Angalia, angalia nini?
Sasa hapo niangalie nini mama jamani? Sinaona kuna nyanya, udongo na madagaa hayo.
We nawe uoni? Uoni picha hii? Anatoka kwa mzee Chako. Anatoka kabisa kwa baba yako kuchukua vitu. Jamani.
Sasa sinione nao naficha kitu gani sasa?
Anaficha katoa kwa baba yako.
Yaani ukiona kifurushi kina udongo tu jue kimetoka kwa mzee Chaku. Hivi mama kimetoka kwa mzee Chaku.
Umeona eh? Umeona eh?
Ah, mwanamke una haya wewe. Hivi mama, wewe ulimtambulisha nini kwa yule baba?
Haya naona wapi?
Wewe angalia umemtambulisha, umempeleka mpaka nyumbani kwake. Leo hii kamfuata gengeni.
Mimi nashangaa huyu nilimpeleka nyumbani sijui gengeni kapajuaje huyu mwanamke asiyekuwa na haya. Ametoka kwa mzee Chako, kilichompeleka nini? Mimi sijamtuma huyu mbwa huyu.
We mama, we mama.
We mama nini?
Naomba uniheshimu.
Mama Msimbazi. We!
Nasema uniheshimu. Mimi siwezi kutembea na kikaragosi chako kile.
Najua hata kulipeleka sasa tu. Twende mziki naenda kuanzisha kule na kuja kumalizia hapa.
Tumfuate mzee Chaku.
Angalia huko.
Usinichanganye mimi kama mnaenda mwende. Maskini wakubwa nyinyi.
Nataka unieleze we malaya wa kijiji wewe, kitu gani kinachoendelea we na yule kitusa? Eh? Kitu gani kinachoendelea? Yaani najuta hata kuwa na wewe mbwa usiyejielewa wewe.
Usio mkali mama. Yule kaja kasema kule nyumbani kuna shida ya mboga, nikampa nyanya, vitunguu, kila kitu nimempa. Yule naye shoga yako yule naye shobo. Sikiza bebe nikwambie, yule mimi simtaki, simpendi. Yule kajipendekeza, akachukua namba yangu ya simu. Mimi nitampeleka wapi yule? Sura yenyewe unaiona kama jafongo eh? Sura unajua gela mkali kwa hivi ndiko hivi. Mimi nitampeleka wapi yule? Yule mbele acheze, nyuma atingishiki. Nitampeleka wapi mimi yule shobo zake tu mama? Eh?
Muongo we babu wewe. We baba malaya sana wewe. Kwanza najuta kuwa na baba kama wewe. Muone vile anavyoinama inama chini. Mvi zako sasa nikajua ni mtu wa maana, kumbe huna lolote.
Yaani umekaa hapa kila mtu unayemuona unamtamani. Kwa lipi hasa ulilonalo? Eh? Au kwa vile mimi nilikubalia eh? Unanichukulia taira, unanichukulia poa wewe. Ole wako utakuja kusikia.
Njoo njoo mkama. Mimi yule nitampeleka wapi? Mimi nakupenda wewe eh? Wewe Miss Tanzania eh? Bibi yangu mimi sikuachi eh? Mtoto mzuri, mtoto muumbika, mtoto laini, mtoto shavu dodo. Hata mimi libwa nitalipeka ile kujisema tulipatipwa lile. Tipwa tipwa teteme nitalipeka wapi? Mimi nakupenda wewe baby. I love you. Mimi hakuna mwanamke yote nitatembea naye. Mimi nakupenda wewe. Mimi mtoto simtaki. Mimi nikikaa na kuwaza wewe, mimi nitatembea na nani? Mimi wewe tu hapa kijijini. Sio yule. Mimi nakupenda peke yako. Ijali ya peke yako kama kuendesha endesha wewe peke yako. Unatagia wewe, unatekachi wewe. Nani nishoboke? Lakini nakupenda wewe, mtoto mumbika, mtoto shingo shingo, eh? Mtoto macho macho.
Kwa hiyo hujafanya naye chochote?
Haka.
Kweli?
Kweli nikutanie mimi? Mimi navyokupenda wewe, eh? Bila wewe mimi siishi. Ah! Mimi nitampeleka wapi yule? Nishakwambia mtu mwenyewe kama Jafongo yule. Gari la mkaa. Unajua gari mkaa linakuwa poa mbele pipi. Ndio yule.
Sawa mpenzi wangu, mimi nakuamini. Ila yule lazima nikamuonyeshe kwa nini alikuja huku bila ridhaa yangu. Eh.
Kwa hiyo mama, yaani unamwamini kabisa huyu mzee? Kwa maneno yake kabisa tu unaona umelegea kwa kweli mpaka unamuita mpenzi wako. Huyu babu nikafanya. Usimwamini huyu mzee huyu.
Tunu, baba yako hajafanya, yule mwanamke ndio kajileta mwenyewe.
Mama nisikilize mimi.
Sasa mimi huyu siwezi kugombana naye. Huyu mimi najua anavyonipenda.
Sawa.
Yule ndio atanitambua mimi nani.